Mara chache sana kwa baadhi ya watu wamekuwa wakiteseka na maradhi ya saratani, lakini inawezekana nawe ni mmoja katika watu wenye tatizo hili la saratani bila kuweza kujua chanzo na dalili zake za saratani ni vipi. Kwa jina naitwa Steven, unaweza kusubscribe kwenye channel yako, kwa comment na kushare ili ujumbe huu uweze kuwafikia wengi zaidi. Leo nataka tuangalie dalili 7 za saratani ya awali ambazo hizi watu wengi hawazifahamu na huzichukulia kama dalili za kawaida kabisa kwenye maisha yao, kitu ambacho ni cha hatari zaidi kuweza kuleta madhara zaidi ya wewe ambao unaweza kuwa una saratani na usijue. Dalili ya kwanza, kugundua kwamba wewe una saratani yoyote katika mwili wako. Saratani inaweza kutokea shingoni, miguuni, mikononi, kwenye damu au sehemu yoyote katika mwili wako. Lakini hizi ni dalili za msingi na unazopaswa kuzifahamu na usipuuze, maana madhara yake ni makubwa zaidi huko mbele ya safari kama utashindwa kuzijua sasa na ukashindwa kuchukua tahadhari ili kutafuta namna ya kuweza kutatua tatizo lako. Dalili ya kwanza, ukiwa unaona unapata uvimbe usio wa kawaida kwenye sehemu yoyote ya mwili wako. Tumeona watu wanapata uvimbe kwenye miguu, kwenye mikono, kwenye shingo. Uvimbe wowote upatao hapo ulipo, usichukulie ni hali ya kawaida. Unapopata uvimbe, maana yake ni dalili ya kwanza kuwa wewe inawezekana ukawa una saratani. Sorry. Na mara nyingi uvimbe huu unaweza kutokea shingoni, matiti kwa wanawake ama wanaume, sehemu za asili, mikononi ama miguuni. Dalili hii ukiiona usije ukapuuza, chukua tahadhari mapema, fika kwenye kituo cha huduma ili kiweze kukusaidia wewe na kuweza kukupa tiba iliyo sahihi. Dalili ya pili, mabadiliko katika ngozi. Ukipata vidonda visivyopona kwa haraka, ama kupata mabaka kwenye ngozi yako, ama kupata madoa kwenye ngozi yako, hali ambayo si ya kawaida kama ilivyokuwa zamani, hiyo ni dalili mojawapo ya kuwa inawezekana fika ukawa una dalili za saratani ambayo ni saratani ya ngozi. Dalili ya tatu, kukohoa au mabadiliko ya sauti. Kama hapo ulipo unapata kikohozi cha muda mrefu kisichopona, basi inawezekana fika ukawa una tatizo la saratani. Inaweza kuwa ni saratani ya koo ama saratani ya kinywa. Kwa hiyo dalili zake ni kama hizo. Lakini unaweza ukapata kikohozi chenye damu ama kutoa makohozi yenye asili ya damu. Watu wengi wamezoea kusikia mtu akitoa makohozi ya damu ni kifua kikuu ama TB, lakini kwa sasa ni hapana. Mabadiliko ya sauti, inaweza kupata sauti au kupungua kwa uzito bila sababu yoyote. Yaani mtu unakuta tu umepungukiwa uzito wako bila kuwa na sababu yoyote ya msingi inayojitosheleza au ambayo inaambilika. Hiyo ni dalili mojawapo ya kuwa wewe inawezekana kabisa ukawa na tatizo la saratani, hasa saratani ya mifupa na saratani nyingine. Kupata maumivu yasiyoeleweka. Mara nyingi unapata tu maumivu katika sehemu mbalimbali za mwili wako. Inaweza kuwa ni shingoni, miguuni, kiunoni na sehemu zozote katika maumbile yako. Hii ni dalili mojawapo ya kuwa inawezekana ukawa na saratani katika mwili wako. Kupata mabadiliko katika utumbo, aidha kuharisha ama kufunga choo, ama kupata choo chenye damu, ama kukosa choo kwa muda mrefu, hiyo ni dalili mojawapo inawezekana kabisa ukawa na saratani. Lakini pia kupata choo chenye rangi ambayo ni tofauti, inaweza kuwa choo chenye rangi ama kinyesi chenye rangi, hiyo sio hali ya kawaida. Fika kwenye kituo chochote cha huduma kwa ajili ya kuweza kuchunguzwa zaidi. Lakini pia kutokwa na damu katika sehemu za mwili wako, kupata hedhi yenye maumivu, kupata hedhi ambayo inazidi zaidi kiwango cha kuweza kupata hedhi yako. Mara nyingi hii inawakuta sana kina mama wanapata hedhi iliyopitiliza ama kupata maumivu makali wakati wa hedhi, na unapata damu kutoka na damu sehemu za mwili wako, inaweza kuwa ni masikioni, puani, machoni, bila sababu yoyote. Inabidi ufike kwenye kituo chochote cha afya kwa ajili ya kuweza kuchunguzwa zaidi afya yako. Saba na mwisho tunaweza kusema kwamba ni kupata hali ya kichefuchefu. Kichefuchefu kisichopungua. Mara kwa mara umekuwa ni mtu ambaye unapata kichefuchefu ambayo hakina sababu yoyote. Hauumwi, lakini wewe kichefuchefu kwako kimekuwa kikikutesa. Hiyo ni ishara mojawapo kwamba wewe inawezekana ukawa na dalili hizi za saratani. Nitoe wito kwako wewe, dalili yoyote katika hizi nilizosema usipuuze. Chukua maamuzi ya haraka, fika kwenye kituo chochote cha huduma ili kuweza kupata uchunguzi wa kina na kuweza kutibiwa maradhi yako.
Kwa maana usipochunguza mapema leo uko kwenye hatari ya kuweza kupata saratani yenyewe. Ifahamike kuwa matumizi ama tiba ya saratani ni gharama kubwa, na sidhani kama uko tayari leo wewe kuweza kuwa na gharama kubwa kutibu tatizo hili la saratani, ili hali hapa mapema unaweza kuzitumia dalili hizo na kuchunguza afya yako mara kwa mara. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Steven.